Mheshimiwa Rais, viongozi ambayo wako hapa wote na viongozi wa kanisa, sitaki kuwataja moja kwa moja sababu ya masaa. Mheshimiwa Rais, nataka kupongeza hawa viongozi wa kanisa na pia kupongeza wenye walijumuika kujenga hii kanisa, sababu kama hatungekuwa na hii kanisa kweli hatungepata nafasi ya kujumuika na sisi wote hapa. Asanteni sana wenye walijenga hii kanisa, tukijisaidiana sisi wote, na tena niwapongeze tena, sababu kuna makanisa ingine inaanzangwa kujengwa inamaliza mwaka 10, mwaka 7. Hii imejengwa kwa mwaka mmoja na kitu. Asanteni sana. Pia niwapongeze kwa mahubiri ambayo mmeyatuhubiria leo, kiongozwa na bishop wetu Alamayo na wengine. Kama mtakuwa mkihubiria sisi namna hiyo na jamii yote na Kenya mzima, hakutakuwa na vita au mvutano wa kanisa na serikali, hata ingawa kuna wengine na saa ingine tunatakiwa tuseme ukweli. Niliona bishop mmoja huko kwetu huko Central, hata inafika wakati anasema anataka kwenda maandamano. Sijui tulifika wapo lini. Wewe ni kiongozi wa kanisa, unaombea amani, tena unasema tuende maandamano. Hii ni maandamano ya kwenda mbinguni au ni ya kwenda wapi? Kwa hivyo tunawaombea. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa viongozi vile wanaongea hapa saa hii, maneno ya pesa, maneno ya SHA, kama wangekuwa wanaongea namna hiyo wakati wewe hapana iko na wakati hapana iko kanisa, ingekuwa mzuri zaidi, hatungekuwa na hii shida ya kukosa kujua namna gani na hii serikali yetu inafanyika. Ningeomba Mheshimiwa Rais, na niliambia Chris Kiptoo jana, kama ingewezekana, sababu mambo yote inakatalia maneno ya pesa, inakatalia kwa mfuko, barabara ni pesa, na hakuna wakati tutatengeneza barabara au tujenge nchi bila kutoa ushuru. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Kiptoo, wakati wana wako huko juu maneno ya pesa, sababu viongozi wetu wengine wanaweza kuogopa kwa wananchi kwenda kusema maneno ya vile tuko. Muwe mkichagua viongozi wengine au mnaandika watu wengine wanaenda kuhubiri maneno vile tunapata pesa, si ile ushuru tunaokota na vile tunatumia, ndio tuache kupea rais wetu kazi ngumu ya kuhubiri vile pesa inapatikana na vile inatumika. Na mimi najua hata kama sijasoma sana, Mheshimiwa Rais, kati ya ile pesa tunatoa ushuru 70%, 7 kwa mia au kwa 10 inaenda kulipa madeni. Mimi naelewa sana ile deni tunalipa Kenya mzima, wananchi, naambia nyinyi, interest ni karibu bilioni 1 na kitu. Mheshimiwa Rais anasema tutoe ushuru, tupupishe ile interest tunalipa huko ng'ambo, na bilioni 1 inaweza fanya kazi gani? Inaweza jenga hiyo barabara. Unaona watu wakilia walilala kwa barabara usiku, inaweza jenga barabara namna gani? Barabara ngapi? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais na Kiptoo, tafadhali andika watu, tafuta pesa kidogo, andika watu wakuje waelimishe watu. Civic education ni very important kusema ukweli. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais.